Futa huo mtazamo kuanzia usiku wa leo. Usijiangalie kile kiwango ulichonacho leo, jiangalie kwenye ile hatua ambayo haujaifikia. Hao ndio watu wa Mungu waliobeba maono ya Mungu. Usiangalie pale, kwa sababu ulichobeba sio cha mwanadamu, ni cha Mungu mwenye maamuzi. Hata mahali utafika, watu wakutengenezea kizuizi, kwa sababu yeye ndio mwenye maamuzi. Utapita milango yote, utapita mageti yote. Kuna mahali hata watu hawakutaka ufike, lakini utafika kwa sababu uko naye ambaye anakupeleka. Utafika kwa sababu uko naye ambaye anakutembeza. Utafika kwa sababu uko naye aliyekuinua. Utafika kwa sababu uko naye aliyekupa hayo maono. Sio ya kwako, ni ya yeye aliyekupa. Sio ya kwako, ni ya yeye aliyekupa. Usijiangalie kwenye hatua yako ya ubinadamu, angalia hatua ya ulimwengu wa roho, halafu uone kabisa kwamba Mungu kuna viwango anakuinua na kukupeleka. Hao watu wanafanikiwa siku zote. Hujaona mtu anaanza biashara, mtaji wake hana, lakini ana imani kabisa kwamba kwa mtaji huu hata 10,000 naanza biashara kubwa na nitafanikiwa. Tazame matokeo, jicho lako lione matokeo, upeo uone matokeo, imani ione matokeo. Vuka viwango vya kutoka, vuka viwango vya kutoka, vuka viwango vya kutoka, vuka viwango vya kufanikiwa, vuka viwango vya kupanda juu. Tembea kwa imani kwenye hiyo hatua. Ondoka kwenye hiyo hatua. Ondoka kwenye hiyo hatua. Haijalishi watu watasema nini, lakini jua ile kusudi Mungu ameweka ndani. Biblia inasema Mungu anazungumza na Yeremia, anasema kabla haujazaliwa nalikujua, na ulipozaliwa nilikutenga nikakuweka kuwa nabii wa mataifa. Maanake amezaliwa ana kusudi la Mungu ndani, na Mungu anamtambulisha ili awe na ujasiri na uhodari mahali popote atakapokwenda, kwenye kile kitu alichonacho ndani kimpe nguvu ya kusimama popote, akijitambulisha kwamba mimi mnabii wa Bwana na nimebeba kusudi la Bwana, nitapita mahali popote, kwa sababu Mungu niliye naye ndiye mwenye kitu, kwa sababu anataka kifike mbali na ni lazima kifike mbali. Hatua yangu ya kuondoka nitaitoa ili nifike mahali Bwana anataka kufika. Hatua yako lazima uitoe, hatua yako lazima uitoe. Mungu anachokiangalia ni maamuzi uliyochukua, maamuzi uliyo.